Baada ya kupelekwa fourth floor, nilipelekwa kufungiwa, nilifungiwa bila chakula, hakuna chakula, hakuna vitu za matumizi, maisha yalikuwa magumu hapo ndani. Nikakaa siku 5. Baada ya hiyo siku 5, Mganda akarudishwa ofisini. Aliporudishwa, akaletwa penye nilikuwa nimefungiwa. Nikamuuliza ni kwa nini amerudishwa. Akaniambia tajiri wake hana pesa ya kumnunua, ndio kwa maana amemrudisha ofisini. Lakini tajiri wake alikuwa amemwambia baada ya siku 2 ama siku 3 atakuwa amepata pesa na atakuja amchukue. Lakini Mganda akaniambia ana wasiwasi, mbona aletwe huku hivi juu kufungiwa. Mimi nikamwambia hata mimi sielewi ni kwa nini pia mimi nililetwa huku juu nikafungiwa. Nikamwambia labda tungoje baba ofisi akikuja, maybe ndio atatuambia ni kwa nini ametufungia huku juu. Tukakaa, baada ya siku 3 tulikuwa tumeketi tunapiga story kidogo kidogo, mlango ikafunguliwa. Mlango ilipofunguliwa, baba mwenye ofisi akaingia. Alipoingia akaendea Mganda akamuuliza, akamwambia asimame juu na akamuuliza kwa nini umerudi ofisini. Kabla hata Mganda kumjibu, alianza kuchapwa. Akaekelewa mangumi, akaekwa mateke, makofi. Alipigwa yani kila pahali penye anapata anapiga. Hadi Mganda akapiga manduru na kukimbia kwenda kwa hiyo room ingine. Mimi nilibaki nimeshtuka na shangaa ni kwa nini Mganda anapigwa hivyo. Akanikujia, akaniambia niamke, baba mwenye ofisi akaniambia niamke. Nikaamka penye nilikuwa nimeketi. Nilipoamka akaanza kuniekelea mangumi za tumbo. Nikamuuliza kwa nini ananipiga. Akazidi kuniongeza ngumi za tumbo na kunigonga miguu. Nikaanguka chini. Nilipoanguka chini, aliniweka mateke za tumbo, mateke za mbavu, akinikanyagia. Alinikanyagia chini, akachukua, akainua miguu yake akinikanyaga kichwa, akinikanyaga kichwa hadi kupumua ikakuwa ni shida. Nikakaa ni kama mtu mwenye sijielewi. Akaniwacha na kukimbia kumfuata Mganda. Alipofika kwa Mganda, alimpiga.